Vyakula ambavyo ukivila vitakusaidia kuondoa taka mwili ambazo zimechujwa wakati ulipokuwa umelala usiku na sasa zinapaswa kutoka mwilini. Kwa hiyo usipokula kitu ambacho kinatoa hizo taka mwili, inafika hatua hizo taka mwili zinaenda kuwa sumu na kuleta maradhi katika mwili wako ambao Mungu amekuumba na kukupatia. Kwa hiyo kwa kuwa hizo taka mwili zinatengenezwa mwilini na nyingine tunaziingiza mwilini kwa vitu tunavyokula na kunywa, tunapaswa kujifunza namna ya kuviondoa. Vinginevyo kama hatutaviondoa vitaleta madhara makubwa sana katika mwili. Katika yale masaa 8 ya kwanza, yaani saa 10 alfajiri hadi saa 6 mchana, kisayansi wanaita ni wakati wa mwili kuondoa taka mwili, yaani elimination cycle. Huu ni wakati ambao mwili hutoa taka. Ndio maana kama nilivyokwisha kueleza, unapaswa uhakikishe unafanya usafi wa nje na mwili nao usaidie kufanya usafi wa ndani. Na usafi wa ndani unaopaswa kufanywa ili kuondoa taka mwili ni chakula sahihi unachopaswa kula asubuhi, na si kama tulivyozoea. Huenda masomo haya yanaweza yakakuchanganya na ukaona kabisa mtindo wa maisha tunaoishi ni kinyume kabisa na jinsi ambavyo tulipaswa kwenda nao, kwa sababu utashangaa nitakwambia vitu unavyopaswa kula ni tofauti na vile unavyokula asubuhi. Na ndio maana mara nyingi foleni katika mahospitali inakuwa kubwa sana. Unapoamka alfajiri asubuhi, mwili wako unahitaji kusafishwa, kutoa taka mwili ambazo mara nyingi huwa ni vimelea vya bakteria ambao hawahitajiki mwilini, lakini pia kuna fungus, lakini pia kuna kitu kinachoitwa free radicals au kemikali zururaji ambazo zinazalishwa mwilini, na zinapokuwa zinazalishwa zinapaswa zitolewe, kwa maana zisipotolewa zinaweza zikatuletea maradhi ambayo yanaweza yakatusumbua sana. Mojawapo ya maradhi ambayo yanasababishwa na hizi kemikali zururaji, nitakuja kuzielezea zinazalishwa vipi mwilini katika vipindi vyangu vinavyofuata, lakini mojawapo ya maradhi yanayozalishwa na hizi kemikali zururaji ni pamoja na mioto ya mwili, inflammation, au unaweza ukasikia mtu anasema miguu inawaka moto, jointi haziko sawa, mikono haiko sawa. Vitu vyote hivi vinasababishwa na hizi kemikali zururaji, lakini pia vinaweza vikasababishwa na fungus waliozidi mwilini, lakini pia vinaweza vikasababishwa na bakteria wanaosababisha maradhi. Lakini kikubwa kuliko vyote, hizi kemikali zururaji ambazo zinaitwa free radicals zinasababisha uchakavu wa mwili. Hizi kemikali kama chakula hakitaliwa sahihi, ndio maana unamkuta mtu ana umri ambao haufai kuitwa mzee. Yaani unakuta makunyanzi yameanza kujitokeza mapema, ni kwa sababu alipaswa kula vyakula ambavyo vingeliondoa hizi free radicals au kemikali zururaji, lakini akaziacha mwilini na zimeuzeesha mwili. Unakuta mtu ana miaka 50 au 60 ashakuwa kikongwe kabisa, lakini unaweza ukamkuta mtu mwingine ana miaka hiyo hiyo au amezidi, lakini ukimwangalia uso wake bado unalipa na ana uso wa ujana kabisa. Kwa hiyo lazima tuelewe vitu vitatu ambavyo vinaondolewa na vyakula tunavyokula asubuhi, na vitu hivi si vingine, ni bakteria ambao wanadhuru mwili, fungus wanaozidi mwilini. Fungus hawapaswi kuisha mwilini kabisa, lakini wanapozidi kwenye mwili wanaleta madhara, na ndio maana unaona wanajitokeza nje ya mwili. Utawaona wanajitokeza kwenye ngozi, au wakati mwingine utawaona wanajitokeza katika sehemu za siri, au unaweza ukaona wanajitokeza maeneo mbalimbali katika mwili. Kwa nini? Umekosea namna ya kula asubuhi, na hivyo umeshindwa kuwaondoa hawa fungus waliozidi. Jambo la msingi la kuzingatia hapa ni kuwa, naomba nikueleze vizuri. Kumbuka kwamba mwili wako hausafishwi kwa sabuni ndani, unasafishwa kwa sabuni nje, lakini ndani unasafishwa kwa chakula. Siku ya leo basi tutajifunza aina ya vyakula ambavyo tunapaswa kuvila ili kwamba tuweze kuondokana na tatizo hili. Na vyakula hivyo unapaswa uvile kuanzia asubuhi saa 10 alfajiri mpaka saa 6 mchana katika mzunguko wa kwanza, ili uje uingie katika mzunguko wa pili na uingie katika mzunguko wa tatu kama jinsi ninavyokuelekeza hapa. Sasa nisikilize ninapoenda kumalizia, na ikiwa utakuwa na swali lolote usisite kuuliza kupitia namba tulizokupatia. Kwa wakati wa asubuhi mwili unapaswa kupewa vyakula vinavyoondoa taka mwili, na vyakula hivi ni vyakula vyote ambavyo vina rangi, vyakula vyenye rangi. Na aina ya vyakula hivi ni matunda na mboga mboga. Unaweza ukaliona tikiti katika uzuri wake, jinsi ambavyo ukilipasua ndani unakuta kuna rangi nyekundu, lakini unaweza ukaiona karoti ukiangalia kwa ndani unakuta ina rangi kama pinki, si pinki, lakini inakuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile rangi ambazo zinapatikana katika matunda na mimea zinatengeneza kitu kinachoitwa antioxidant, na hiyo antioxidant inapambana na kitu kinachoitwa oxidation katika mwili wako, oxidation inayozalisha hawa free radicals ambao wanakuletea maradhi mengi sana. Na sasa vyakula unavyopaswa kuvila asubuhi vinapaswa kuwa ni vyakula vyenye rangi na vyakula fresh, kwa sababu antioxidant ambayo inakusaidia kuondoa uchafu mwilini mwako inaharibiwa kwa moto au joto. Na antioxidant inayozungumzia leo inapatikana katika mboga mboga zote. Kwa hiyo asubuhi unapoamka ukaenda kutumia maandazi na chapati, unaongeza tatizo mwilini badala ya kuondoa tatizo. Kwa sababu asubuhi unahitaji kula vyakula ambavyo vinaondoa sumu, na kwa hiyo ile chapati, ule ugali, ule wali unaoula kama kiporo, ule wali na ule ugali unapaswa kuliwa kuanzia saa 6 mpaka saa 2 usiku. Asubuhi unapaswa ukamatane na bakuli lako la mboga mboga, aidha uchukue matunda uyakatekate, uweke kachumbari ukatekate, ule bakuli lililojaa kabisa. Na hilo bakuli unapolila lina virutubishi vingi vinavyoingia ndani ya mwili wako, na hivyo virutubishi vinapoingia ndani ya mwili wako vinaenda kuondoa uchafu uliokuwa mwilini ambao ulikuwa umechujwa wakati mwili ukifanya kazi usiku, uliokuwa ukichuja chakula ulichokila wakati wa mchana na asubuhi. Kwa hiyo ule uchafu badala ya kutoka unauacha na unaendelea kuusiliba kwa ugali na vitu vingine. Kwa hiyo asubuhi unapaswa ujitahidi ule chakula chenye rangi nyingi. Jitahidi kuchanganya hizo rangi. Unaweza ukachanganya tango rangi ya kijani, ukachanganya tikiti rangi nyekundu, ukachanganya karoti rangi hiyo. Na kama huwezi kabisa, unafaa uchukue hata juice ublend hayo matunda uyatumie. Sio vibaya ukachukua cabbage ile ya zambarau, ukachukua pia mboga mboga kama vile unavyoziona sukuma wiki na kuzikatakata na kuzitumia. Unapopika hizi mboga unaua ile antioxidant iliyoko pale ndani, na matokeo yake huwezi ukapata uponyaji. Utakuwa unaendelea kupata mateso yako na kuishi katika hivyo. Asubuhi hupaswi kunywa supu ya kuku, asubuhi hupaswi kula nyama, asubuhi unatakiwa ule mboga mboga katika hali ya kushiba kabisa, ili uje ukabiliane na chakula cha mchana. Katika hicho chakula cha mchana utakachokula mchana, naomba niseme kwa ufupi ili nisichukue muda mwingi, Lakini pia unielewe ninachozungumzia. Mchana ni kosa kutumia nyama na wanga. Kutumia nyama na wanga, kuna vitu viwili unavyoviletea shida ndani ya mwili wako, kwa sababu elementi zinazomeng'enya, zile compound zinazomeng'enya nyama au protein ni tofauti na zile zinazomeng'enya wanga. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna moja inatumia alkaline na nyingine inatumia acid, na unapokuwa unazichanganya zote kwa pamoja, zikifika tumboni zinatengeneza kitu ambacho zinaleta reaction, na hiyo reaction inasababisha chakula ulichokula kishindwe kufanya kazi, na kinaposhindwa kufanya kazi basi kinakusanywa sehemu fulani katika mwili wako. Na unapokula wanga, kama wewe unafanya kazi ambazo sio za nguvu, kula wanga kidogo. Mfano upawa mmoja tu, ule mwiko wa ugali mmoja tu unakutosha kama unafanya kazi za ofisini. Lakini kama unafanya kazi nzito unaweza ukajipakulia ugali mwingi, kwa maana utakapozidisha wanga wakati wa mchana, utaanza kujenga nchi kwa kujenga kiriba tumbo. Na wanaume na wanawake wametofautiana. Zamani ilikuwa ni fahari kwa mwanaume kutengeneza kiriba tumbo, kwamba anaonekana ndio mtu mwenye afya, kumbe kiriba tumbo ni ugonjwa. Kwa hiyo wanga unapozidi unahifadhiwa, unaenda kuchakatwa, unakuwa mafuta, unahifadhiwa kwenye kiriba tumbo. Kwa hiyo wanaume wanatengeneza kiriba tumbo na wanawake wakizidisha wanga wanajenga nchi kwa nyuma. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi watu wanasema ni sifa sana kujenga nchi kwa nyuma, lakini hiyo inakuletea shida. Kwa hiyo mafuta yanahifadhiwa katika hayo maeneo, ni storage. Storage ya wanaume iko kwa, ya wanawake iko kwa nyuma na ya wanaume iko kwa mbele. Kwa hiyo katika hali hiyo unaenda kukaribisha magonjwa kama jinsi tunavyoyaona, sukari na pressure na vitu vingine vinaanza kukusumbua katika maisha haya. Katika siku ya leo ninaomba niishie hapa, alafu kesho tutaendelea. Lakini kumbuka haya yote niliyoyasema katika siku ya leo kwamba asubuhi usihangaike na chai, na kama unataka chai ambayo unaweza ukaitumia wakati wa asubuhi, ni bora uchukue kitunguu maji, uchukue maji ya moto, ublendi, unywe. Hiyo ndio chai nzuri, kwa sababu kitunguu maji kina antioxidant nyingi. Ukishindwa kula mboga mboga, subiri wakati wa ugali mchana na chapati. Mungu akubariki. Na niombe sasa tunapofunga kipindi chetu uinamishe kichwa chako tupate kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako. Katika siku ya leo tumejifunza mambo ya msingi katika afya zetu. Naomba sasa wewe ambaye ni tabibu mkuu utuponye, na tutakapokuwa tunafuatilia ulaji mzuri, basi jina lako liweze kutukuzwa katika maisha yetu. Tunawaombea wote walioko hapa sokoni, wabariki, na kama wamesikia Bwana waanze kuchukua hatua, kwani tunaomba kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.